Yes, hatimaye tena tukiwa katika final episode zaidi ya picha moja bomba sana, ilikuwa inakwenda kwa jina Green Queen's Throne na The Chosen One ndo nilikuwa naitambaliza hapa kazi, lakini pia big up sana kwa mashabiki wote pale ndani na nje na ndani ya Tanzania no, kwa support moja kubwa sana toka tumeanza hii series katika episode ya kwanza hadi leo tunapiga finali katika episode ya 13. Hiyo ni mzigo ambao umetoka mwaka 2025. Jina lake OG linafahamika kwa jina la Queen War against the Chosen One. Tuliita Queen Throne tu ili watoto wasije wakahangaika hangaika kuanza kupekua vitu. Lakini sasa niko na final episode pasipo na mashaka yote, lakini pia support yako ilikuwa ni kitu moja kubwa sana mpaka hapa tumefanikisha, kwa sababu tuliamua kuungana zaidi. Naomba tuanzie hapa katika final episode ili kupata muktadha wa kile ambacho tumekuwa nacho ndani ya mwezi mmoja. Hii hapa tena. Okay, basi mzee mzima anasema yahusiki na kile ambacho kimetokea tu, ila kuna watu ambao wako nyuma hilo jambo. Lakini sasa upande wa pili kwa Chief Priest huyo anasema yuko tayari kujiunga na Queen, lakini pia anaweka mpangilio zaidi wa wapi ambapo ataweka majeshi yao na vikosi kwa ajili ya kuwazuia washikaji wasije waka cross border kuingia ndani ya Paris. Hivyo majeshi ya pande zote mbili yanajipanga vyema zaidi, lakini mnyambo Balgir akiwa na Prince wa sita wako njiani wanakuja pita katika lile eneo ambalo kulikuwa na mambo mengi sana, binti ambapo alipita kipindi kile, hapa anapita gabo yao. Basi watu hao wanakuja tu kwa sababu ni wakati wa vita na wamekuja kwa ajili ya vita zaidi. Mzigo unazidi kusonga kibabe zaidi, lakini pia mtu huyo anajiuliza nani ambaye angenufaika zaidi kutokana na kifo cha mfalme, au ni kabila gani lingenufaika zaidi kutokana na kifo cha mfalme, na hao ndio tulikuwa wamehusika na kifo cha mfalme zaidi. Ni msafara wa kuelekea tu sehemu ambayo wanahitaji kwenda kuichukua Paris kwa nguvu. Wajuba nao wanaweka mipango sahihi kwa ajili ya kuwazuia wakina wataalamu kina Balgili kuweza kuingia katika ngome ya kifalme. Akiwa waziri mpaka sasa ni kwamba ana mashaka sana, anaona kama mchezo utaweza kuleta madhara makubwa zaidi na pia vifo kwa watu wengi zaidi. Anasema tunaiandaa vita, lakini kila nikiangalia naona tuko kwenye upande wa kuweza kushinda vita hii. Lakini binti amwambia kitu kimoja tu, mtu huyu endapo angeweza kuja kwenye nguvu angeweza kuleta shida kwa taifa zima zaidi, na ndio maana niko tayari kwa ajili ya kupambana na mtu huyo. Lakini pia unijibu juu ya kile ambacho nilikuuliza huko upande wangu, ile ni swala ambalo nimekuuliza muda mrefu ukuweza kunipatia majibu. Sasa binti anajiweka vyema zaidi kuingia katika mchakato ambao anaamini utakwenda kumaliza kila kitu juu ya vita na mkali ambaye anafahamika kwa jina Balgiri. Sasa Malkia Wo anavaa mavazi yake fresh kabisa ya kivita na anahitaji kuingia kuwasha moto katika uwanja wa vita. Mwanamke huyu hapa anaitwa Queen War na ndio jina la picha OG zaidi, ile ilikuwa inapigwa na mnyabumbu zaidi. Tuko katika final episode kabisa. Basi binti akiwa amejiweka vyema zaidi hapa aliweza kumuita babake, lakini mzee bado anamwambia kuna nafasi ya kuweza kukubaliana na ofa ya Balgili uweze kuolewa naye tu, lakini sio kung'ang'ania kuingia kwenye vita. Anaambia kama unaniamini mimi baba, basi ifuate njia yangu na mambo yatakuwa sawa zaidi. Lakini moja kwa moja kwa mtaalamu Yun Paso, waziri mkuu, anasema tayari wajomba wameshaingia katika ile eneo. Sasa nini ambacho tunaenda kufanya kapteni? Huyu hapa ni prince wanne ambaye kwa sasa amesimama upande wa binti. Anasema sipambani kwa sababu ya binti, mimi napambana kwa ajili ya Guyeo tu. Kwa hiyo sipambani kwa sababu eti ya malkia, niko kwa ajili ya kupambana kwa ajili ya taifa la Goguryeo, wao wanaitaga Guyeo. Basi binti naye alifanya kila kitu, maandalizi yakiwa yamekamilika vyema zaidi, akiwa anahitaji kuelekea katika vita ambayo anahitaji kutetea Stone. Alimwita waziri pia, akamwambia sasa wakati umeishaisha, wewe kama unaona ni vyema kwa upande wangu, basi naomba wa upande wangu tu, lakini kwa sasa ni lazima tukabiliane na hiki kitu ambacho kiko mbele yetu.
Hivyo ni vyema kama utakuwa uko upande wangu au na kama uko upande wangu, nafikia kila jambo litakwenda kuwa sawa zaidi. Mwanamwambia sina chaguo kwa wakati huu zaidi ya ukili tu ya kwamba niko sambamba na wewe kwa ajili ya kupambana na mnyama Balgili. Prince wa tatu, mwanaume ambaye anaogopeka zaidi. Ah, sasa binti anahitaji kuingia katika mchezo. Wanaume wamefika hapa nje, wanasubiri tu muda ufike, alafu mambo ianze. Juba huko anawapa mizuka wanaume, aambia kila mtu awe tayari kwa ajili ya kupambana tu, kwa sababu tupo kwa ajili ya kutetea taifa letu na tupo kwa ajili ya kutetea watu wetu. Aambia usikae kiboyaboya, mida ya kazi huruma peleka huko. Asema lakini hawezi kufanya kitu chochote dhidi yangu, yaani katika masuala ya mapambano mimi nitawasambaza zaidi. Asema sasa nini ambacho nafikiria tukiandae kwa wakati huu? Asema hapa hakuna maandalizi zaidi zaidi ni kupeleka moto tu upande wa pili. Watu wakiwa wamejipanga vyema, wanahitaji kuingia katika vita. Kicheche wapo binti mwenyewe akiwa na bodyguard wake nyuma ko anakuja kwa ajili ya kulisogeza jaramba. Mwanamama hana muda wa kukaa pembeni kuona vita anapigana. Anasema hakuna mfalme ambaye anaweza akatuma watu wake waende kupambana wenyewe, au hakuna mheshimiwa ambaye anaweza akaacha watu wake kupambana mwenyewe pasipo kuingia katika battlefield, yani uwanja wa vita, uwanja wa mapambano, uwanja wa kuoneshana misuli. Hasa binti anaambia kila kitu kae sawa na utapambana kwa ajili ya kuwa pembeni yako Malkia, lakini pia kwa sababu ya taifa la Guyeo. Basi binti baada ya kutoa muktadha na kuwapa mzuka watu hawa juu ya kizaazaa ambacho anahitaji kukianzisha, wajomba hawa hapa sasa, hapa inabidi zichapwe ili iwezekane kupatikana mtu ambaye atakuwa bora zaidi. Lakini pia wale Tiger Wolf Hunters wapo katika ile eneo. Basi binti aletewa mke mume wake ule ambao aliupeleka kwa fundi nyuma zaidi. Lakini pia tunampata historia ya mtu ambaye alikuwa anatumia panga hili, aliweki kuleta machafuko na kizaazaa kizito zaidi mpaka akabeba ushindi. Kwa binti anatumia panga la mtu ambaye yuko katika historia ya vitabu, moja ya wapambanaji ambao waliweza kushinda kwa kishindo zaidi. Anasema leo tutapambana na wale ambao wanahitaji kuchukua nafasi yetu, haijalishi watakuwa na ukubwa kiasi gani, ila lazima tukabiliane na watu hao. Basi watu wampandisha midadi zaidi, wanahitaji kupambana na mjomba Balgiri. Wanaume anashangaa tu, Wolf Hunters ya hapa na wenyewe wamekuja ukiwasha zaidi. Sasa unafikiri nini ambacho kitajiri? Maana katika season 1 complete chuma ndo inaishiaga hapa. Sasa tusubiri kama watatuletea season ya pili au kama kutakuwa na mwendelezo kwa mwaka huu tena, lakini picha inaishiaga hapa kwenye season 1. Inaitwa Queen War na The Chosen One ndo unazidi kusababisha kitaalamu zaidi. Wanaume waitupa mawe ko kuelekea katika upande ambao yuko binti. Sasa unafikiri nini ambacho kitajiri? Tukutane kama utapata bahati ya kuletewa season ya pili ndani ya mwaka huu, lakini kwa season 1 final inaishia hapa. Ilikuwa ni kwenda kwa jina la Queen War, lakini kwa chini ya udhamini wa Faru DJ Sound ya Mgujosoni kutoka kitengo online Inspire. Utaweza kuipata picha hii ambayo imetafsiriwa complete na ma DJ wakali wote wa Tanzania. Na weteta kwa namba zetu za simu hizo hapo 0686414059 popote pale nje na ndani ya Tanzania, no utaipata picha hii hapa kwa mfumo rahisi zaidi wa WhatsApp kwa njia ya linki tu. Lese chao kamsamida. Asanteni sana ambao tulikuwa wote katika episode ya kwanza mpaka leo tunahitimisha final episode. Support yenu ni kubwa sana, tuzidi kusonga mbele, lakini pia kuna chuma kipya ambayo inaanza kuruka, nafikiria kesho au leo mida ya saa 5 usiku itapandishwa chuma nyingine pelo zaidi. Hii hapa sound ya Mgwejosoni, sound ya Faru DJ. Kamsamida. Wow.